Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu akiwa Temeke kwenye mkutano wa hadhara leo amesema, nilipotangaza kuja nilisema nakuja kwa ajili ya kazi, kuna kazi ya kufanya na ni kazi ngumu kweli kweli. Nilivyotoka airport nimesikia mengi sana. Inakuwaje bei ya maharage inakuwa sawa na bei ya nyama? Nimeambiwa mheshimiwa, watu wanataka mchele uwe buku. Maisha magumu, maharage hayakamatiki, mchele mgumu, hakuna maji, umeme, shida, tozo kila mahali, na wale wanaopokea mishahara wenye ajira makato wanayokatwa kwenye mishahara yao ambayo haijaongezwa kwa miaka mingi, makato makubwa mno. Simu bando bei juu. Nikawa nafikiria hawa watu wananiambia maneno haya hivi, wanafikiri mimi mwenyewe mwenye mamlaka ya kushusha bei hizi? Nataka nijitetee, mimi sina mamlaka ya kisheria kushusha bei isipokuwa kuzungumza tu. Hiyo nitafanya, haitahitaji niwe na cheo fulani. Maisha magumu ni tatizo la kimsingi la kisiasa. Mungu hajasema maisha yawe magumu, kusiwe na umeme, maji, bei ya maharage iwe sawa na nyama. Haya ni mambo ya kisiasa na tuna mamlaka ya kuondoa. Kwa hiyo kuna umechoshwa na tozo na maonevu haya, hili liko ndani ya uwezo wetu. Kama kweli mmechoka, tutafute suluhu ya kitaifa, tutafute katiba mpya. Hili halihitaji maombi, yale ambayo Mungu ametupa uwezo wa kuyashughulikia. Tusimbebeshe Mungu mzigo ambao tuna uwezo nao. Tatizo la maisha magumu ni tatizo la utawala kisiasa na tatizo la katiba mpya. Mwisho wa kunukuu. Huyo ni Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambaye ametua nchini rasmi kutokea uhamishoni. Hatuna cha ziada.